Hii ni Habari Kwanza.
Naam, mtazamaji, hii ndio hali halisi iliyopo katika shule hii ya msingi Mbalwe. Na darasa hili ndilo linalosemekana kwamba ni darasa ambalo limejaza wanafunzi zaidi ya 100. Lakini Kachero Mpekuzi nimefika siku ya leo kwa ajili ya kukupa taarifa kuhusiana na taarifa zilizozagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo vya habari.
Taarifa ya awali iliyotolewa na chombo kimoja cha habari nchini hapa ilidai kuwa zaidi ya wanafunzi 100 wanasomea katika chumba kimoja, huku wengine wakidaiwa kusimama. Mkuu wa shule hii Mwalimu Remi Liduke anatusimulia zaidi.
Watoto wanakaa 70 mpaka 80, lakini ni madarasa mawili tu ambayo hayo yana watoto 100 na kitu, lakini hawakai chini. Sababu kubwa ni kwamba hii elimu bure, tunamshukuru Mheshimiwa Rais alivyotangaza elimu bure. Baada ya elimu bure, wazazi wameleta watoto sana. Kwa zoezi la uandikishaji kimsingi limefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo kutokana na lile kwamba limefanikiwa kwa 100%, kadri tunavyoendelea tumepata upungufu tu wa madawati kwa kiwango fulani, lakini si kwa kiwango cha kukaa chini. Mimi wanangu, wanafunzi wangu mpaka dakika hii sina mwanafunzi anayekaa chini.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Neto Ndilito, wakati alipokuwa katika ziara yake ya kikazi ya kata kwa kata, ametembelea shule hii na hapa anaelezea sababu za wanafunzi hao kuwepo katika chumba kimoja sanjari na hatua ambazo serikali tayari imekwisha kuzichukua.
Halmashauri italeta hapa mifuko 10 ile ambayo Mheshimiwa DC ameniambia, amenituma niyaseme. Ataleta mifuko 10, lakini serikali pia itaongezea kwenye mifuko 10 ile, italeta mifuko 100 mingine ya simenti. Kuhakikisha katika hiyo mifuko 100 sasa yale madarasa yenye floor ambayo ina vumbi muweze kupiga floor pale. Sawa sawa jamani? Muweze kupiga floor pale, lakini itakaobaki sasa mnaweza kuanza utaratibu wa kuendelea na ujenzi wa darasa lingine ambao sasa mtakuwa na vyumba vitatu vya madarasa ambavyo viko wazi, ambavyo vinahitaji madawati tu, ambao tayari nimekwambia tutaleta madawati yenye thamani ya milioni 4 ambao ni sawa sawa na madawati 100.
Shule ya msingi Mbalwe ilianzishwa mwaka 1974. Ina jumla ya wanafunzi 572 pamoja na walimu 8. Shule hii ina uhitaji wa madawati 88 ambapo tayari madawati 30 mkuu wa wilaya ameshayakabidhi, huku halmashauri ikitaraji kutoa madawati 100. Walimu waliopo ni walimu 8, upungufu ukiwa ni walimu 6, madarasa yaliyopo ni 9, huku pungufu ikiwa ni madarasa 4. Matokeo ya darasa la 7 kwa mwaka 2019 yameongezeka na kufikia ufaulu wa asilimia 93.2, huku shule hii ikitajwa kufanya vizuri katika kata hii ya Ihalimba.
Hii ni Habari Kwanza.